Mambo, network doing? Mambo.
Mimi sikuoni. Ah, nimekuona. Mambo poa.
I love you, Gigi.
Shaira. I love you.
Umependeza shogangu.
I mean, girl, whatever, yo, fine, yeah, girl, you got me.
Yaani leo tulikuwa
Umeona kanajidabua, si ndio? You
shoga yangu nimeomba friend request mara 100.
really? Really?
Of course, yes.
Really? That's a lie. That's a lie. You can like
Yaani tumesubiri request yako, tumekaa tumesubiri request yako mpaka tumechanganyikiwa.
Gigi.
Lakini unaambiwaje?
Ehe.
Mungu na panga lake, binadamu hawezi kupangua.
Ehe.
Pia
Amina kwa kweli shoga yangu naamini.
hii hapa
Eh,
ndio sasa inalingana nini?
sawa kwa kweli nakupenda sana bwana.
Gigi.
Usiache be.
Mambo.
Mimi namtaka Maira jamani. Tena.
Oh, Maila anakuanga huko yuko jikoni, jiko sasa hivi
I love you kwa.
Unanikumbuka?
kama
Unanikumbuka? Jamani. Diana, Twini.
nakukumbuka tumesoma wote di mko mapacha. WhatsApp. Ulijua nitakukataa kisa star au? Ai, ovyo. Perform show gani? Kahama. Which one? I perform. Sasa nilikuja sija perform kweli, nilikuja kutembea au kuangalia mawe au kuja kwa mganga. Yo, I have a call friends. Wait, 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 wait. I have a topic already. I remember this shit right now. Guys, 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 guys. This is not for celebrity. Mtu yoyote alokuwepo hapo. Yo, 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 yo. Sio kila anayekuja karibu yako anamaanisha anataka kukusaidia au anataka chochote. Labda, yo, some people come to your life, they want to know you, bitch. Straight up. Watu wanakuja kwenye maisha yako, mtu anakuja yuko serious, anapambana. Hii ni, this is real thing. I can say this is fucking real story, but I won't mention names because it's not my fucking thing. But it's happening in life, like unamuona tu mtu mjui hata mmezaliwa wapi, amelelewa wapi, tabia. You guys are different people, hata hamjuani from nowhere yani. Unaelewa? Kuna watu yani unajikuta mtu anapenda urafiki, yani mtu nani yani marafiki manyoka nyinyi. These girls love, like, kuna this kind of girl, they love to be too lovely to other girls, like friends, friends, friends. Yo. Wow, it's too quiet. Huh. Okay, ngoja. Kuna watu yani wameumbwa, mtu yeye anajijua na matatizo yake binafsi. Kuna watu wameumbwa yani wana upweke. Huo upweke unaweza usijue umesababishwa na nini, lakini yeah, that's real. There's some people, they are not happy in this life. And there's nothing can make them happy. They have money. Yeah. Maybe they have everything you need to be happy. Yani wana kila kitu ambacho labda unahitaji uwe na furaha. Lakini wao wanavyo tayari, lakini hawana furaha. Na si kwamba hawana furaha kwamba hawawezi kufurahi, ni wana upweke. Upweke ya nini? Kwa sababu kila kitu wanacho. Kwa hiyo anafika stage anatamani kujua maisha ya mtu mwingine kwa njia ya kwamba anahisi kwamba wanataka uwachukulie, yani ogopa sana rafiki ambaye anataka kusaidia yani wewe uwe boya kwake, kwamba yani wewe no matter wewe nani uwe boya uwe chini, kwa sababu eti anakupa kitu chochote. Oye, hata yo, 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 excuse me, hela yako mavi bro, utu yani ushakuona ile mtu Una tatizo la hela, ni haraka kukupa kuliko ukiwa una tatizo la maradhi au shida kushow up. Like, hii ni jaribu mifano, it's not everything I'm talking right now is really on me, lakini unakuta ni mtu kwa sababu labda kuna siku alikuazima nguo. Hii ni real story, huyu tumepitia wote. Sababu nilikuazima nguo, basi ni ukiniona na yani hata kama niko na boyfriend wako nini, basi ukimuona utubu tena dada. Utubu tena, uanze kupiga sala, Mungu Baba nisamehe, kama ndo umevaa nguo shuka, yani atafanya hata kuna njia fanya yani I don't like those kind of friends. Yani hamna usawa, anataka mkitoka yeye ndo up in the air, kwamba yani hata kwenye kutambulishana utakuta mtu anakuuliza, hey, jina lako nani? Huyu anaitwa nani? Bitch, did she ask you? You understand? So unakuta mtu yani anakuwa ni kimbelembele, yani ni mtu anaona kwamba yeye anaweza kuliko mwingine. Ukiongea labda hata kwenye maisha ya kawaida, you guys can make story and you try to give some ideas, anaweza kwambia wewe ukakuta kesho kafanya, kwa sababu anaamini yani wewe huwezi kufanya jambo lako. Ni sasa na ile nyimbo ya Nyota Ndogo, yani kwamba kuna marafiki wao wako kwa ajili ya kwamba wanaona wewe yani wewe you are there, you can be anywhere. Yo, I feel you, I feel you too fire, I feel you too fire, sweetheart, I feel you, bitch. This is real story. Like, they're the girls, they're the boys. I don't know. Boys at least I see yes experience au kuona wanaume wanakuwa hivi. Nibandika sasa hivi Yusuf, siwezi kubandua hivyo. No, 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 I'm sorry. Unaelewa? Yaani hii kitu ni kwa wanawake zaidi. Bora hata wanaume nao. Yaani wanaume, yani unajua wanaume ni ukweli. Mwanaume unaona paka wamegombana, wamegusana, wameshikana, wameibiana mademu. Na sio demu yani ukutana naye mara moja jana leo. Ni mtu ambaye labda amestick naye 4 years maybe, au labda mtu yani mke au hela. Things about money they can fight. Ila wanawake nyo, kisa tu sijakwambia kitu changu nimenongonezwa. Wewe umjue alonongoneza. Nimekuja pale naguna, unataka kujua nimeambiwa kule nini? Wewe inakuhusu nini? Nitakupa nini? So you start getting mad. Unaanza kuona kama umesemwa wewe. Kwa sababu gani? Wewe ukikaa unamsema mwenzio, so you think akitoka pembeni anakuongelea. That shit is not real. Na anasema hivi, leo ni mwanzo na mwisho, sitaki mbwa, kunguni, viroboto, sisimizi, diamond. I don't really need friends. Yani I can feel, unafeel kabisa, Mungu anakupa sign kwamba huyo, yani unakaribisha watu wapya, unaamini unakaribisha mtu mpya, labda your life's gonna change. Yo, you put your life in dustbin, that place. Yani hujui kama ndo unazidi kuchanganya maisha yako na utumbo dagaa, yani unaweka funza, unapika na mchicha, yani unachanganya maisha. Hujui mtu mmoja umemkaribisha, lakini unashangaa vitu vyako vinaanza kutoka, your life explode, people start understanding how you live. So, just one guy and you can't believe ni yeye, kwa sababu huwezi kumweka huko na kwa sababu hujamchukulia ni mtu ambaye anaweza kuwa adui kwako, but trust me, yo, yo, umeelewa? Kwa hiyo mi kitu kinachoitwa marafiki, simalizi ugomvi na mtu yote. Kwanza mimi ngoma na mtu nashukuru kuliko kuongea naye, yaani nashukuru nimepunguza idadi. I need a little cycle in my life. That's how I can manage my money, my fucking life too. That's how I can raise my kid. I need a little cycle. So yaani unakuta yaani wanawake bwana, yaani unakuta kuna mtu kukaa bila rafiki yeye hawezi, yani hawezi, ananengeneka hata yani kuna wengine ni mastaa wakubwa hawawezi kusikia. Yani mtu unakuwa hujiamini wewe kama wewe, mpaka uwe na mtu pembeni anakupa backup ya nini? Ya nini sasa backup for what? Unataka ma backup itakusaidia nini? Unataka back vocal kwa nini? Yani mtu anakuwa yani mi kwanza nikishakuwa na rafiki ambaye ana rafiki zaidi ya mmoja, yo, I don't trust you motherfucker, I can't trust you. Si unaelewa? Yaani jitu linataka kila siku wewe unaliona tu, hauwezi kwa adui yangu, hawezi kwa adui yangu. Umekula dagaa, mtu anakwambia tu, pole, ndo maisha yalivyo. Mbona maisha hivyo, wewe umejuaje maisha yangu? There's somebody behind you talks about you, my friend. Anakuaga ni rafiki. Sasa kana wewe ndo ukizidiwa unaona ndo kimbilio lako na anakusha tena mtu hivyo anakupa moyo kama ni jambo la kuumia, hana ushauri wote la kuambia, yani anakuambia achana naye kama bwana, achana naye, achana naye, achana naye. Achana naye.
Kumbe hapo anataka muhangaike wote na dunia. Yeye kashazoea kuswampa, mguu panda, mguu njia, mguu mti, mguu kuku. Yaani.